Wetu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, asante kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Wewe ni Mungu mwenye haki. Asante kwa kuwa unatufundisha mambo yaliyofichika ili tuweze kupata faida. Asante kwa neema na rehema ambayo ipo kwako na unatupa sisi watumishi wako. Asante kwa ibada yetu ya leo ambayo umeiandaa ili kutuponya sisi na wengine wote wanaokwenda kusikiliza maneno haya kupitia jina takatifu la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika ibada yetu nzuri ya leo hapa Rungwe FM Radio, lakini pia Isaya Kapagi TV. Napenda kuwakaribisha wote ambao mnasikiliza, mnafuatilia mahubiri haya. Mungu awabariki sana. Kama tulivyozungumza wiki iliyopita, tunashukuru sana wale wote ambao wamejitoa kwa michango yao kutusapoti katika injili hii. Thawabu ya Mungu haitawapotea, na Mungu aendelee kuwapigania, Mungu aendelee kuwapatia fedha kwa ajili ya jina lake tukufu. Na wewe ambaye hujatoa, basi Mungu akupe neema ya kufanya hivyo, kutoa ili injili iendelee kusonga mbele. Basi bila kupoteza muda, leo nina ujumbe kutoka kwa Mungu. Ujumbe kutoka kwa Mungu. Ujumbe wetu wa leo, madeni ni kama nyoka za moto. Madeni ni kama nyoka za moto. Leo nina ujumbe wa faraja kwa wale wote ambao wana madeni, wanadaiwa madeni ya ajabu ajabu. Nina ujumbe kutoka kwa Mungu, namna gani ya kutoka kwenye hayo madeni, tufanyeje ili madeni hayo yaondoke. Lakini nafikiri wote tunajua unapoenda hospitalini huwa daktari, kabla ya kumwona daktari kama umepata majeraha ya vidonda, huwa daktari kwanza anaondoa kwanza anesi, anaondoa kwanza madamdamu yale uchafu, hatimaye baadaye ndipo anakupeleka kwa daktari aone majeraha yako yapoje, ni ya kushonwa au ni majeraha ya kufungwa tu. Vile vile hata Mungu yuko hivyo hivyo, kabla ya kutuponya kwanza anatufundisha neno lake, anatuonya, anatukemea, anatukaripia. Baada ya kufanya hivyo, baadaye anatupa dawa ya kutuponya. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe ambaye ukusikia somo letu, ujumbe wetu wa leo, madeni ni kama nyoka za moto. Hesabu mlango ule wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Wakasafiri toka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wengi wakafa. Biblia ni mafumbo ambayo yamefumbwa. Ni muhimu kumpata mwalimu ili aweze kutufunulia siri ambazo zimefichika. Waisraeli wanafananishwa na sisi tunaoishi leo, miaka hii tuliyonayo. Waisraeli walitolewa Misri kwa mkono wa Mungu wa nguvu, baada ya Musa mtumishi wa Mungu kutumwa na Mungu, na Musa huyu kufanya ishara kubwa, miujiza, akampiga Farao mapigo 10, alafu Farao akawaachia Waisraeli watoke, na kwa mkono wa Mungu Waisraeli wakatoka. Israeli waliziona zile ishara kuwa ni ajabu alizozitenda Mungu, hakika kwa kumpiga Farao haikuwa na wasiwasi tena. Lakini pia waliona bahari ya Shamu Waisraeli ikitengwa. Musa alipopiga maji, bahari ya Shamu ikatengwa, katika Kutoka 14 mstari wa 13 mpaka 31.
Tunaona Israeli waliona ile kazi ya Mungu kuwa ni njema, mstari wa 31. Ipi? Ya bahari ya Shamu kutenganishwa kwa muujiza na watu kutembea katikati ya nchi kavu. Hawa watu walikuwa wanaona, walikuwa wanashuhudia miujiza mikubwa ya Mungu. Tena walipokosa chakula, Mungu aliwapa mana, Kutoka 16, Kutoka 16 mstari ule wa 31 mpaka 35, Kutoka 16 31 mpaka 35, alafu na mstari wa 13 kutoka hiyo, yani 16 13, Israeli waliletewa kwale na Mungu, walikula pamoja na mana. Sasa miujiza hiyo yote walikuwa wanaiona, lakini watu hawa, Biblia inasema bado walikuwa wana tamaa ndani ya mioyo yao, walikuwa wanatamani vitu viovu, vitu vibaya. Japo wamemwona Mungu akifanya miujiza, wamemwona Mungu akitenda mambo yote hayo, kuitenga bahari ya Shamu, wamemwona Mungu akiwapigania kinyume na Farao, lakini watu hawa pamoja na kula nyama pamoja na mana, bado watu hawa wakawa na tamaa ndani ya mioyo yao. Angalia Hesabu 11 mstari wa 4 mpaka wa 6. Hesabu 11 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Unaona, wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama tele tule? Twakumbuka samaki tuliyokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zina kinai, zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Waisraeli wameona miujiza hiyo yote, wameona Mungu akifanya mambo ya ajabu juu yao, lakini wakaingiwa na tamaa, wakaingiwa na tamaa. Wasikilize, Mungu amewafanyia mambo mazuri, wakaingiwa na tamaa. Wanasemaje? Bora tungeenda Misri tena kwa wale wachawi wa Misri, tungeenda huko ili tukale matikiti na makomamanga, tukale vitunguu saumu. Kwa nini? Unajua, walikuwa na tamaa ndani ya mioyo yao, walikuwa na tamaa ndani ya mioyo yao, hawakutaka kula kwale, hawakutaka kula mana. Wao walitaka wale vitu vingine vya ziada, tamaa ya kula vitu vingine vya ziada. Baada ya Mungu kuwaona hivyo, ndipo Mungu alipowaruhusu nyoka za moto kuja na kuwauma, nao walikufa wengi. Ukisoma Hesabu hapo tulipokuwa tunasoma 21 mpaka mstari wa 6, unaona watu wengi walikufa, walikuwa na tamaa ya vitu vya anasa. Watu hawa walikufa kwa sababu Mungu alituma nyoka za moto. Anaposema alituma nyoka za moto, haimaanishi kwamba Mungu anatuma nyoka. Aliruhusu manyoka kutoka kwa shetani wawagonge wale wote walikuwa wananung'unika, walikuwa hawatosheki, walikuwa wana tamaa ya kurudi kule kwenye dhambi tena walikotoka, kurudi tena kule Misri walikotoka. Mungu akaachilia nyoka wa moto, akaruhusu mapigo kutoka kwa shetani, wakawatafuna. Wamesahau kwamba kule Misri walikuwa wanakula vile vitu kwa anasa, kulikuwa na uchawi, walikuwa wanakula, lakini walikuwa wanakufa Waisraeli, kulikuwa na mateso. Ndugu zangu wapendwa, Biblia ni mafumbo. Vile vile tukiangalia mifano hiyo tuliyoitazama, vile vile mikopo ambayo watu wanakopa kopa tu, ndugu zangu, ni kama nyoka za moto. Narudia tena, vile vile mikopo ambayo watu wanaikopa kopa tu, wanakopa kopa tu, kichefuchefu, roho juu, Hawa nao ni nyoka wa moto wa sasa hivi, wanakula watu, wanatafuna watu kisawa sawa. Twende polepole, nisikilize ndugu yangu mpendwa. Watu wengi wanaokopakopa zamani hizi, siku hizi, wanaokopakopa mamikopo hovyo hovyo, mioyo yao imejaa tamaa kama wana wa Israeli. Watu hawa hawataki kusubiri, wanataka waonekane ni wafanya biashara wakubwa. Hawa wakopaji kopaji wanataka waonekane wana magari mazuri, wana majumba mazuri. Wakopaji wengi ni watu wasioridhika na kile Mungu alichowapa. Wakati mwingine mtu ana mshahara mzuri, anapata mshahara wa milioni 1 labda, anapata mshahara wa 800,000 pengine, anapata mshahara wa 700,000 pengine, 400,000, lakini mwangalie, bila sababu ya msingi anaenda kukopa mkopo mkubwa kwa sababu haridhiki na kila anachokipata. Ni watu walio na manunguniko ndani ya mioyo yao, kama Waisraeli vile vile. Mbona fulani amefanikiwa sana, hivyo Mungu mimi amechelewesha kunibariki, ngoja nifaidi. Kwa nini Mungu hajanipa fedha nyingi kama fulani? Wamesahau mambo mema ya Mungu yanakuja taratibu. Mambo mema ya Mungu yanakuja polepole. Hawataki kwenda polepole watu hawa wakopaji kopaji. Hawataki kwenda na Mungu kwa utukufu wa Bwana, hawataki. Biblia inasema katika Mithali 13, hebu angalia. Hawa wanaopenda kukopakopa mamikopo na kulipa mariba ya ajabu ajabu. Mungu anasema hivi katika Mithali 13 mstari wa 11. Biblia inasema hivi, mali iliyopatikana kwa haraka itapukutika, itapunguka, bali yeye achumae kidogo kidogo atazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenzangu na mimi hawa wakopaji kopaji hawa wanataka faida ya haraka haraka. Wakopaji wengi mioyo yao ni watu wenye haraka haraka za kufanikiwa. Wanakopa ili wapate kutajirika haraka haraka, ili waonekane kwamba wanazo fedha haraka haraka, lakini hawafikiri. Hivi hawa wenzetu wa zamani kulipokuwa hakuna mikopo, walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanachuma polepole kwa utulivu, bila presha. Lakini hawa wa siku hizi wakopaji kopaji wanataka kuishi maisha yasitaki shida. Wakopaji hawa kwenye mikopo hii wanataka kuishi maisha yasitaki shida, hawataki kwenda mwendo wa polepole, wanakopa ili kushindana. Wanawake wengi wanapenda kuonekana wanazo. Wanawake wengi, na usiseme mwanamke na kusema vibaya, wanawake wengi wanapenda kuonekana wanazo. Bwana asifiwe. Wanataka waonekane wamejaa pesa kila siku, ili wawatambie waume zao wakati mwingine kwamba wao ni zaidi, wana pesa, ni wachakalikaji, au waonekane kuwa wao ni matajiri. Wanawake wengi, naongea kwa sababu wanawake wengi ndio wakopaji. Mungu anataka kukuponya leo. Sikiliza, usizime redio yako. Sina mpango wa kukudhalilisha wala kukusema vibaya, nataka nikusaidie. Nimeleta ujumbe kukusaidia. Sikiliza, ninaposema wanawake na wanaume pia wengi wamekopa na wao wanasikiliza. Wakorinto, katika Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 14, Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 34. Wakorinto wa kwanza 14, angalia Biblia inavyozungumza hapa, uone kuna kitu kimejificha hapa. Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 14 34, Biblia inasema hivi. Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, Maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Unajua kwa nini? Wanawake wa kipindi kile cha wakati wa Wakorinto walikuwa wanasuka nywele, zile nywele ndefu zile, alafu akisuka zile nywele ndefu anaingiza dhahabu, dhahabu iliyochongwa katikati iliyoweka shimo. Kwa hiyo anaitumbukiza dhahabu, dhahabu, nywele ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ziko 10, kila nywele ina dhahabu labda 2, 3, 4, alafu anazining'iniza. Kwa hiyo wakawa na kichwa wakati wa Wakorinto, wakawa wanataka waongee wao. Kwa hiyo akisimama kanisani anataka aongee, anatikisa kichwa hivi, dhahabu zile zinaonekana. Kwa hiyo anaonekana yeye ana fedha sana pale kanisani. Paulo akasema wanawake wote wanyamaze. Hakumaanisha mwanamke asihubiri, hakumaanisha mwanamke asitangaze ufalme wa Mungu. Alimaanisha hawa watu walikuwa wanajivunia utajiri walionao. Ndiyo tabia shetani ameichomeka ndani ya mama zetu, ndani ya dada zetu, ili kuwapata na kuwapiga kama wale wanawake walivyomsikiliza Paulo. Hebu sikiliza maneno haya kutoka kwa Mungu. Wakopaji wengi ni watu wanaotaka utajiri wa haraka haraka, wa mama, wa baba. Nyumba imejengwa, hebu fikiria, mume au baba umerithi nyumba ya baba yako mzazi au vovote, imejengwa kwa milioni pengine 80 au 100 au 50. Lakini angalia hawa ndugu zangu wanawake na wanaume wanaotaka utajiri wa haraka haraka, utamkuta bila haya anaenda kwa wakopeshaji, anawaambia naweka rehani nyumba hii, nipeni milioni 2. Nyumba ya milioni 50 anaweka bondi ya nyumba ya milioni 50, anataka pewe milioni 2. Kwa nini? Anataka hela ya nini hiyo? Anataka fanye mambo shasha, apite huku aonekane anajishughulisha, akikutana na wanawake wenzake wanapiga na makofi. 50 50, dada mama, achana sisi tushughulike, tujishughulishe. Sasa mama, 50 50 sawa unavyotaka wewe. Sasa kujishughulisha ndio kwenda kukopa mikopo kwenye vikundi ambavyo vinakupiga riba kubwa, na unakwenda kuweka rehani nyumba ya milioni 50 wakupe milioni 2. Unasema na mimi nafanya najishughulisha, najibidiisha, na mimi napiga mishemishe. Hapana ndugu zangu, hiyo ni tamaa. Huo ni ukweli. Ukitaka upone, kubali vidonge hivi, kubali sindano ili malaria itoke kwa jina la Yesu. Hiyo ni tamaa. Huwezi kwenda kudhamini nyumba milioni 80, unataka milioni 5. Unataka milioni 5. Na nataka nikwambie kama hujajua, wakopeshaji wengi hawana nia ya wewe ufanikiwe. Nichukie, nikasirikie, wakopeshaji wengi hawataki, na ndivyo ilivyo. Nyumba ngapi tumeziona zimeuzwa? Magari mangapi yanapigwa minada? Kwa nini ipigwe minada? Kama nia yenu ni kuwafanya watu watajirike, kama ni kuwafanya watu wapate, kwa nini mnachukua matandiko yao? Kwa nini mnachukua mpaka jiko la Mchina? Lengo la mkopeshaji sio kumfanya mkopaji afurahi. Wengi wakiingia kwenye mikopo ndio maskini umeanza, na hiyo nyumba utauza. Ndio, na hiyo nyumba utauza. Hiyo milioni 5 utashindwa kuipata, na nyumba utauza, itauzwa. Kama hujasikia uliza mjini jinsi nyumba zina watu zinavyouzwa na wakopeshaji. Lengo la Ibilisi sio kukubariki. Shida yako haraka haraka. Ndugu zangu, utajiri wa wapi huo? Utajiri wa fasta fasta. Fasta fasta. Nataka milioni 2 fasta fasta. Unatafuta mtu, naomba kanidhamini, naomba kanidhamini. Naomba kanidhamini. Ni nini? Nataka nipate milioni 2. Za nini? Kuna biashara nataka kufanya. Biashara gani? Eti namwambia anayekukopesha. Yaani nitapiga mishemishe zangu, yaani ndani ya miezi 3. Yaani hii hela bila haya nitakuwa nimeirudisha. Utairudisha kwa biashara ipi? Ya kufuga kuku? Kwa biashara ipi ya kuuza vitenge? Kwa biashara ipi?
Nitapiga mishemishe, nitaenda mara moja Kongo na vitenge, nitarudi, nitafanya biashara, nitafanya mishemishe, nitaenda mara moja Ulaya, China, nitarudisha tu pesa haraka haraka. Miezi miwili ni mingi. Shetani anakuangalia kwa jicho la uchungu, anasema nenda uone, nenda uone. Hujafika mbali, msiba huo. Yaani hujatoka hata nyumbani, msiba. Alafu anakuangalia wewe, si umefanya haraka haraka, unataka uonekane unazo na nyumbani unazo, mkopo milioni 2, msibani unataka 500,000. Wow! Haraka haraka zako bila kufikiria, huu mkopo una maana gani, una faida gani kwangu, nitaulipeje? Shetani anakuangalia usiku na mchana, wapi nitakapomchania huyo mwanamke, wapi nitakapomchania huyo mwanaume. Nasema hivi kama mtumishi wa Mungu, hakunaga fedha za haraka haraka, hakunaga pesa za haraka haraka. Ukiona wafanyabiashara wakubwa walioendelea wengi zamani walikuwa wanaenda polepole, atalima shamba atavuna, ila nyie hamumuoni. Atakuwa analima shamba mbali, anavuna, anaongeza mtaji kwenye biashara yake. Atakuwa na biashara fulani mahali fulani, ana ng'ombe na mifugo, anaongezea mtaji wa biashara duka lake au chochote anachokifanya. Sivyo fasta fasta mnazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pesa kubwa yeyote unayoipata bila jasho inapotea bila sababu. Narudia tena, ukipata nyumba ya urithi haitakuwa na thamani kwako. Ukipata fedha za urithi hazina thamani kwako, kwa sababu hujazitolea jasho. Ndivyo ulivyo mkopo. Mkopo wowote hauna jasho, utakatika mara moja. Wanawake wengi hauulizi kwa Mungu, wanaume wengi hauulizi kwa Mungu wala kwa mumeo wala kwa ndugu yako kumuuliza kwamba ndugu yangu, mume wangu, nataka nikope mkopo ili nifanye hivi na vile. Lakini kama vile Eva walikuwa wawili tu kwenye bustani ya Edeni. Unajua mafanikio ni ya mume na mke, hayo ndiyo mafanikio. Mafanikio ya kujificha ficha, hautafanikiwa milele. Unajificha. Ulipokuwa unafunga ndoa ulisema changu chako, changu chako, chako changu. Lakini leo umeanza mishemishe za kukopa, unasema cha kwangu na mimi nionekane nimefanya. Sikiliza, Adamu na Eva walikuwa wawili kwenye bustani ya Edeni. Eva akajifanya anachepuka mwenyewe, anafanya biashara mwenyewe, akaenda kufanya biashara na huyo joka huyo, akamwambia nataka kufanya biashara na mimi, njoo. Akaenda kufanya biashara na shetani. Shetani akamwambia, sikiliza, ili biashara yako inoge, unatakiwa uwe kama Mungu. Unaona hilo neno, uwe kama Mungu. Tamaa ikamwingia Eva, na mimi nataka niwe tajiri kama Mungu, niwe na utukufu kama Mungu, wakati utukufu wenyewe anao. Eva alikuwa na utukufu na mume wake, lakini shetani anataka kumpa utukufu wa kwake, sio wa Mungu tena. Eva akajitenga na mume wake, akakubali kushirikiana na shetani, akamtii shetani, nyoka wakamuuma shetani Eva. Naongeza neno langu, nyoka kamuuma Eva. Ndio maana tunakufa mpaka leo, sio kuuma huko na nyoka. Ndio maana mwanamke anapata uchungu mpaka leo. Ni nini? Sio kuuma huko, unauma uchungu kwa nini? Kwa sababu alimtoroka mumewe Adamu. Vivyo hivyo wanawake wengi wanawatoroka waume zao kwenda kukopa mamikopo haya yasiyo na kichwa, yasiyo na miguu, mikopo ya haraka haraka. Nataka mkopo haraka haraka, eh? Unamtafuta mtu wa kukudhamini haraka haraka, hata mume ajui. Unapiga picha nyumba haraka haraka, unaweka na picha ya mumeo. Mbona usimshirikishe tangu mwanzo? Unamshirikisha sanamu yake, unaiweka ili wakopeshaji wakuone wewe wa maana na mume wako amekuruhusu. Ndugu zangu wapendwa, hicho ndicho chanzo kikubwa cha mafarakano ya ndoa mpaka sasa. Watu wanaachana, na ndiyo chanzo kikubwa wanawake wengi wanapigwa mapanga. Watu wanajiuliza kwa nini hizi sababu hizi, kutaka utajiri wa haraka haraka, kutaka pesa za haraka haraka, unaenda kukopa haraka haraka. Mungu wangu, mwangalie mwanamke huyu. Hata wanaume pia wanakopa hivi.
Lakini nazungumza sana na wanawake kwa sababu mko wengi wanawake, na wanawake wengi shetani anawaonea, anataka kuwapeleka motoni. Ukinisikiliza leo hutaenda motoni kwa jina la Yesu. Unamwona mwanamke huyu, mwangalie, anaenda kulitafuta limjimama fulani. Mama huyu yeye ni mkopaji hodari, kashindwa wala hajafanikiwa, anakimbia kimbia tu, leo yupo huku, leo yupo huku. Huyo ndo anamtafuta awe mdhamini wake. Naomba ukanidhamini. Ukanidhamini. Anamkubali haraka, maana anajua yeye ameharibikiwa, anataka na wewe uharibikiwe. Twende shoga, twende shoga. Sio unajua maana ya neno shoga? Twende, twende, acha tuchakalike na sisi. Walitudharau sana. He, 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 he. Ndo unadharauliwa zaidi. Kuna mtu ananielewa? Matokeo yake huoni faida, ni hasara juu ya hasara, ni kushindwa juu ya kushindwa, ni kukwama juu ya kukwama. Wale wanawake waliofanya siri sasa, hatuna mambo yameharibika, kila kitu kimeharibika, ndipo anaanza kukimbia, mume wangu, nilikuwa naomba unisaidie. Mbona ukuuliza tangu siku ya kwanza? Naomba unisaidie hapa, nizidiwe, nimezidiwa. Umezidiwa nini mke wangu? Yaani unisamehe tu. Nikusamehe nini? Nikusamehe nini? Najua nilikuwa na shida nikaenda kukopa. Nyosha sentensi. Ulikuwa unataka utajiri wa haraka haraka. Wengine kwa tamaa wanakimbia miji yao sasa hivi tunavyoongea, kwa tamaa ya kutaka utajiri wa haraka haraka wamekimbia nyumba zao. Wengine wameacha familia zao, wengine wameacha ndoa zao, wengine wameachwa kabisa. Na yupo mahali anasikiliza somo hili, unalia, unajuta, unasononeka, unasema mimi tamaa zangu zile. Unajikuta tu mwili unawasha kwa sababu ya mawazo. Ndugu yangu, nyoka amekukung'ata, nyoka amekung'ata. Twende tuangalie Biblia zetu. Isaya 30, Isaya 30, Isaya 30. Hukuanza wewe kufanya matukio haya, wako waliofanya hivi kwenye Biblia na walipata madhara makubwa sana. Isaya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ole wao watoto waasi, unaitwa muasi, vile unavyokimbia kimbia kutafuta mikopo ya aibu. Ole wao watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Mungu anahuzunika. Wanataka mashauri lakini hawataki kuuliza kwangu mimi Mungu. Wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu. Yaani unajifunika kifuniko cha shetani cha tamaa, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu. Yaani unaenda kwa waganga, unaenda kwa wachawi. Wakopeshaji wengi hawana Mungu, hawamjui Mungu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumaini kivuli cha Misri. Yaani unataka upate utajiri wa haraka haraka uliovuviwa na nguvu za shetani. Basi nguvu za Farao au za shetani zitakuwa aibu yenu, na kutumaini kivuli cha Misri kitakuwa kufadhaika kwenu. Wote watawaonea haya watu wasioweza kuwafaidia. Ndio, wanakupa mihela yao, lakini haitakufaidia. Biblia inasema, unasema ni watu wazuri, lakini utaona haya kwa sababu watakupa mihela isiyofaidia, wasio na msaada. Pesa yao haina msaada wala haina faida, bali ni aibu na sababu ya kushutumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kiburi cha kutaka utajiri wa haraka haraka, umemwendea shetani asiye na mafanikio. Shetani anaitwa ni muuaji, Yohana 10:10. Anapokuja anaiba ili achinje na kuharibu. Shetani amekaa juu ya wakopeshaji. Unapokwenda kukopa mihela yao, wanakupa mihela mingi, unaipokea ile mihela. Kumbuka nyuma yao yuko shetani amekaa juu yao. Kwa taarifa yako, umekuwa mtumwa. Akopae ni mtumwa. Unapokopa mdeni wowote, milioni 5, milioni 50, milioni 2, milioni 1, hapo unakuwa mtumwa. Ametuambia pale katika Isaya, ametuambia maneno haya, amesema ya kwamba hayana faida, Bali ni aibu na sababu ya kushutumiwa. Watu wanashutumiwa kwa sababu gani? Unakuwa mtumwa sasa. Ulifanya haraka haraka kupata utajiri, haraka haraka yako imekupeleka kwenye utumwa. Mithali, angalia katika Mithali, akopaye ni mtumwa, anayekopa ni mtumwa. Mithali 22, Mithali 22 mstari wa 7, tajiri humtawala masikini. Sikiliza maneno hayo, yaani mwenye fedha anamtawala masikini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Sasa tajiri wa pesa ni nani? Mungu wa dunia hii. Shetani alimwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa vitu hivi vyote, yaani dhahabu zote na fedha zote. Kwa hiyo mkopeshaji anayekopesha mwenye fedha, shetani ndiyo mwenye fedha, anawapa wanadamu fedha ili wawakopeshe wengine kwa majuto na maumivu. Kwa hiyo watu wamekuwa ni watumwa. Mtu anayekopakopa mihela ya watu ni mtumwa wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hukumuuliza Mungu, hukutaka ushauri wake, ulikurupuka ukasema, mbona Mungu hanitajirishi? Ninamuona mwanamke fulani anakaa nyumba nzuri, na namuona mwanamke fulani nyumba yake ina tiles, nyumba yake ina vyoo vizuri, nyumba yake jamani iko vizuri sana. Hujui utajiri huo aliupataje? Unadanganyika kwamba ukikopa na wewe utajenga nyumba ya tiles, kinyume chake na biashara yako nayo inakufa, na wengi biashara zao zimekufa, na wengi mitaji yao imekatika. Maana hata kile kidogo ulichokuwa nacho na chenyewe kinakongololewa chote. Ndivyo ilivyo. Naongea mimi kitu nakijua. Niliwahi kukopa miaka kadhaa iliyotangulia, nilikopa hela ya kutosha, nikanunua gari. Baba, nilikuwa na miradi mizuri naifanya, nikitoa mtaji napata nusu yake. Nilipokopa mkopo, nilipolipa nusu, biashara yote ilikatika, biashara yote iliondoka. Nikaanza kujiuliza kitu gani ninachokifanya. Ndipo nikafundishwa somo linalokufundisha leo kwamba nyuma ya wakopeshaji, nyuma yao iko nguvu ya shetani ya kuleta mufilisi kwa watu, na mtu yeyote anayetegemea kukopa kukopa, utaishia pabaya. Wenzako wameishia pabaya. Heri yako unasikiliza ujumbe wetu wa leo, huenda mpendwa ukapona kutokana na somo la leo. Rizika na kile unachokipata. Fikiria baba yako alikuwa anakusomesha kwa fedha, wakati mwingine anaenda kulima mashamba ya watu, anapata fedha kukusomesha. Wakati mwingine alikuwa hana hata biashara, anajitahidi hivyo hivyo kwa vitu vidogo vidogo, anakusanya fedha akakusomesha. Leo unapata mshahara shilingi 700,000, unapata mshahara milioni 2, milioni 1.5. Unataka utajiri wa haraka haraka uende wapi? Ndugu yangu, duniani ni makochi tu, hakuna kingine. Duniani ni sofa seti tu na kitanda ni hicho hicho na tandiko ni hilo hilo, hakuna cha ziada. Acha maharaka haraka na matamaa ya kutaka upate vingi. Una mshahara mzuri, unakopa zaidi mara 5 yake, unadaiwa miaka 5, mkopa milioni 20. Ulichokifanya hamna, ni masifa sifa tu, ninazo. Ni masifa sifa tu, nimekopa mkopo nao. Umefanya vitu vya kijinga, hakuna ulichokifanya kitu cha maana, na mkopo wote umeisha, hujafanya chochote cha maana. Huna cha kukumbusha kwamba ulifanya hiki. Baba yako angelipata pesa kama hiyo zamani, angefanya mambo makubwa, angefanya mambo ya ajabu. Lakini wewe ulikopa, sasa unakatwa mshahara, unaishi kama wakulima wa nyumbani, tena wakulima wale maskini. Una maisha magumu, una maisha ya aibu, una maisha sasa. Ule mkopo mkubwa bado unadaiwa, tamaa hiyo. Sasa umekuja kwenye hivi mikopo ya 200,000 na 1.5, 300,000, hapo unadaiwa, hapo unadaiwa, hapo unadaiwa, hapo unadaiwa. Huo ni haya, huo ni haya, huo ni haya. Hapo unadaiwa, hapo unadaiwa, pale unadaiwa, pale unadaiwa, kule unadaiwa. Hii tabia gani? Tabia chafu. Maisha ya madeni ni utumwa. Utajiri wa haraka haraka haudumu, lakini anayetuta polepole Huyo ndiye anayefanikiwa. Wewe fikiria, ukipita njia hii wanakudai 150,000. Ukipita njia hii wanakudai 200,000. Ukipita hii wanadai 300,000. Ukipita huku wanadai milioni. Sasa wewe utakuwa mtu ni mtumwa. Ni mtumwa wa Ibilisi. Shetani anakupelekesha, anakutumikisha. Na wengine wanaita ni watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, huku nadaiwa mkopo, huku nadaiwa mkopo, huku nadaiwa mkopo. Ninakopa, nataka nimtumikie Mungu. Mungu hatumikiwi na mikopo. Ni aibu, tena ni aibu. Mungu hatumikiwi na mikopo, najidanganya. Kazi ya Mungu haiendeshwi na mkopo. Kazi ya Mungu inaendeshwa na Mungu mwenyewe. Kubali udhaifu unaokutana nao, ni Mungu anakuchonga, ni Mungu anakutengeneza ili ukutane naye kwa njia ya udhaifu huo. Wewe unasema nataka nikope ili nikanunue bati nimjengee Mungu. Sio Mungu huyu. Sasa unaingia kwenye utumwa. Mchungaji, kama unadaiwa mbinguni huendi ng'o. Mpendwa, kama unadaiwa mbinguni huendi ng'o. Bwana atusaidie. Iko neema leo ya kutoka hapo. Iko neema ya kutoka hapo katika jina la Yesu. Wangapi wanataka kutoka leo katika jina la Yesu? Biblia inasema usiwiwe na mtu kitu. Yesu akasema usiwiwe na mtu kitu, manake usidaiwe na mtu kitu. Bora wewe udai na uwasamehe kuliko wewe kudaiwa. Mungu hataki. Mungu sasa amemruhusu nyoka, ameachilia nyoka wa moto katika Amosi 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mungu aliachilia nyoka, Amosi 9:1 mpaka 4. Mungu aliachilia nyoka za moto sasa ziwale Waisraeli. Nyoka za moto ni mapepo yaliachiliwa kwa Waisraeli. Pepo hawa waliachiliwa wawagonge Waisraeli ambao wana manunguniko, wana haraka haraka, wanataka wafike nchi ya Kanaani haraka haraka, wakale maziwa na asali haraka haraka. Hawataki kwenda na Mungu kama ulivyo wewe, unakwenda haraka haraka, unataka ukope uwe na mihela mingi haraka haraka. Nyoka wa moto wamekugonga. Waisraeli nyoka wa moto waliwagonga, wakawa wanakufa. Kutamani tamani kulimfanya Eva mpaka leo achukiwe na Mungu. Mpaka leo wanawake wana mateso mengi duniani, wanazaa kwa uchungu kwa sababu ya tamaa ya Eva. Na wewe unataka utajiri wa haraka haraka, nipate, nataka milioni 10 haraka haraka. Mipango mingi. Baba yako akiwa hivyo, unachukua daftari unaanza kuandika, nitakopa mkopo milioni 3, nitafuga kuku, nitapata fedha shilingi kadhaa. Shetani anakuangalia. Shetani anakuangalia. Nitakopa mkopo, nitaenda kununua mboga za majani, nitauza kutoka 300,000 hii, nitapata 300,000 mpya. Shetani anakuangalia, anacheka. Sasa leo unajuta kuzaliwa. Sasa leo unalia. Sasa leo unasema Mungu wangu, nilianza wapi? Sikumshirikisha mume wangu. Sasa moto unawaka. Wanakwambia tunakuja kuuza ile nyumba ulituwekea rehani. Na wanakuja kweli. Na wanakuja kweli. Aliyekusaidia kwenda kukudhamini aishaondoka. Anajua cha moto umeshaanza kukipata. Unaanza kulia. Imekuwaje? Hao ni nyoka wa moto wanakutafuna. Ukipigiwa simu, uko wapi? Uko wapi? Inabidi uanze kuongea uongo huku unatetemeka. Niko Mlandizi. Kumbe uko hapa hapa mjini. Niko Mlandizi kwenye biashara, kwenye mishemishe. Muongo mkubwa. Pesa mkopo ulishaisha. Huna senti 5 hata ya kuwarudishia tena benki au wakopeshaji huna tena. Moto na waka. Nyoka wa moto wamekwisha kukugonga. Nyoka wa moto wamekwisha kukutafuna. Sasa wenzako wameuza kila kitu. Nyumba wameuza, maredio wameuza, vyombo wameuza. Wewe hukujua. Wewe ulifikiri kukopa kopa ni raha. Ni nyoka wa moto anakutafuna. Sasa hali ni mbaya, kila unaloliwaza liendi. Sasa nitafanyaje? Inabidi uwe na laini nyingi ya Voda, laini ya Voda unayo, ya Tigo unayo, laini ya Airtel unayo, zote nazo unabadilisha hiyo, unaweka. Utumwa huo, huo ni utumwa. Unaweza kutoka leo, unaweza kutoka leo. Huo ni utumwa, huo ni utumwa. Na nyie mnaonisikiliza leo ambao hamjakopa mikopo hii kichefuchefu, ni kichefuchefu kweli.
Roho juu, msikope. Naongea na wewe ambaye hujakopa huu mkopo, mikopo usikope. Rizika na kidogo unachokipata, kikuze hicho hicho, ukikikuza biashara yako itakuwa kubwa. Rizika, usitamani vitu visivyo na maana, usitamani mikopo isiyo na maana, usitamani utajiri usio na maana. Yesu alisema siku za mwisho watu watakuwa wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Na wewe sasa umependa pesa za mikopo zaidi, hata ibada huendi, hata kanisani huendi. Utaendaje? Ukienda wanajua unasali wapi, watakuja kwa mchungaji wako. Kwa inabidi upige chenga ya mwili, unatafuta kanisa lingine la kusali lililojificha kwenye mpenyo ndani ndani, ili wasikukute huko. Mungu anakuona, Mungu anakuona. Lipa hela za watu. Ulipokuwa unakopa ulifikiri nini? Uliwaza nini? Ulitegemea inakuwaje? Haraka haraka haina baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ulitegemea nini ulipokuwa unakopa? Ulitegemea nini ulipokuwa unakopa mkopo mkubwa? Ulifikiri kuna biashara ya shasha? Nataka nizungushe, nizungushe. Uzungushe nini? Umekuwa usukani huo? Nataka nizungushe, uzungushe nini mwanamke? Uzungushe nini? Hizi ni pesa. Pesa haipatikani kwa urahisi. Pesa ni ngumu. Shetani amegundua wanadamu wanapenda pesa, wanawake wanapenda pesa, wanaume wanapenda pesa. Wanataka wakienda nyumbani kwao kijijini Mbeya waonekane yani anazo, anapendeza, ana gari. Sasa gari lenyewe hujapata, na huko nyumbani wameanza kusikia habari zako kwamba unadaiwa. Kisa ni nini? Nataka nionekane zimo, nataka nionekane nina hela nyingi. Badala ya hela nyingi, sasa umekutana na nyoka za moto zinakuramba. Umekosa amani, umekosa furaha, huna raha, umejificha sasa, sijui ni wapi umejificha, unajua mwenyewe nini. Nyoka za moto zinakutafuna, nyoka za moto zinakuramba. Ibilisi anashangilia. Ole wako wewe mrokole. Naongea na warokole ambao mnampenda na nyinyi mna tamaa. Ndio, nimemwona yule mpendwa anayesali kanisa letu la jirani. Kwa kweli Mungu amembariki sana. Sasa nikawaza, mbona mimi sijabarikiwa? Au mchungaji wangu haniombei vizuri? Kuna mimi nimechakalika, nimeenda kukopa ili nifanikiwe kama yule mshirika wa jirani. Unajua alienda wapi kupata hizo fedha? Labda alienda kwa mtume na nabii, alafu akaombewa ili akakopeshwa hela kubwa. Subiri mwezi mmoja ujao utasikia navyolia. Ni kesi kila kona sasa hivi. Makanisani kumejaa kesi kwa wapendwa. Mpendwa fulani anadaiwa, anadaiwa mkopo fulani mkubwa, alafu hata uwezo wa kulipa hana. Haya, ulifanyia nini? Haiwezekani. Nakwambia hivi, pesa za mikopo nyingi ndani yake yuko shetani, na yeyote akopae ataambatana na adhabu itakayomfuata nyuma yake. Kama ni nchi itafuatwa hivyo hivyo, kama ni mtu mmoja mmoja mtafuatwa hivyo hivyo, kama ni kanisa limekopa, shetani atawafuata tu, ili hakikisha na wanyong'onyesha nchi nzima, mnyong'onyee, mkose pesa kwa sababu mnadaiwa. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Nyoka sasa wanakutafuna, nyoka wanakutafuna. Umekuwa muongo, mtu wa Mungu unayemjua Mungu, umekuwa muongo. Fulani uko wapi? Niko Zanzibar. Zanzibar yenyewe ndio itakwenda. Niko Zanzibar kwenye mishe mishe, kumbe uko hapa hapa. Wapi? Tabata. Niko Zanzibar kwenye mishe mishe, uonekana unazungusha, kumbe mtaji ulishaisha, mkopo ulishaisha. Kwa hiyo unazunguka huku na huku, umekuwa mtumwa wa dhambi, umekuwa mtumwa wa shetani. Kimbia kwa Yesu leo kabla parapanda italia. Ngoja nikwambie, parapanda italia, wafu watafufuka, na sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao ili twende mbinguni. Unapoona shetani ameachilia fedha chafu za namna hii, ziko kila kona, mpaka vijijini, mpaka vijijini nimekuta viofisi vya mikopo. Vijijini kuna viofisi vya mikopo, watu wanakamuliwa huko, wanakamuliwa, usipolipo utaipata, wanakufuata mpaka nyumbani kwako, hodi ndani, tumekuja kudai. Shilingi ngapi? 150,000. Ulikopa laki, tulikwambia uongeze shilingi 50,000, tupe hela yetu. Alafu wana upako wa kishetani, Wana upako wa kuzimu, wameenda kwa waganga, wamepewa upako wa kutisha, wanawatishia, lete pesa. Mtu anaanza kuhangaika, sasa nifanye nini? Kakope. Anadaiwa deni alafu akakope, akilipa bado riba iko pale pale. Hey! Na unajiona wa maana, naenda kwenye marejesho, kwenda umekuwa mtumwa usiku na mchana, unawaza marejesho, marejesho. Hao ni nyoka wa moto wamekung'ata. Unaweza kutoka leo, unaweza kutoka leo. Tabia ya kukopakopa ni tabia mbaya. Rizika na biashara unayoifanya. Kama ni biashara ya machungwa, kama ni biashara ya viazi, rizika na hiyo biashara. Una ng'ombe mmoja, shughulika na ng'ombe mmoja huyo, akupa hizo senti kidogo unazozipata, rizika nazo. Anayechuma polepole fedha yake ina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anayechuma haraka kwa pesa za mikopo ni haya ya uso. Unaidhalilisha mpaka familia yako. Mke wako anashinda kukaa nyumbani kwa sababu ya mkopo wako. Wakija waambie amesafiri wakati uko ndani. Mimi nampenda huyu mtoto, huyu mtoto nampenda. Babaka akamwambia wakija mwambie amesafiri, ameenda safari ya mbali. Mtoto akasema sawa baba. Walipokuja Ngongo akasema karibu. Sema baba yuko wapi? Amesema hivi niwaambie amesafiri, yuko mbali ila yuko ndani. Huyu nampenda huyu. Kula hicho ulichokifanya mwenyewe. Amina. Kula hicho. Akamwambia amesema niwaambie amesafiri lakini yupo ndani. Kumbe mtoto aelewa anachokifanya. Kamsemea baba yake akagonga mpaka akatoka. Tupe hela yetu. Sasa utumwa wa nini huu? Ulikuwa unaishi maisha mazuri, ulikuwa na biashara yako nzuri, ulikuwa umetulia, hakuna anayekudai. Lakini saa hizi huku nadaiwa, huku nadaiwa, huku nadaiwa, yani mpaka kero mwanamke, mpaka kero mwanaume. Eti na mimi niko kwenye mishemishe, mishemishe natutia aibu. Niko kwenye mishemishe na mimi mishemishe za kudaiwa madeni. Acha tabia hiyo mbaya, hiyo ni tabia mbaya. Waisraeli tumesoma katika Hesabu 21 pale, Hesabu 21 tusome tena. Nataka tuombe sasa baada ya kunywa dawa baada ya kunywa hiyo kwinini, naona imekuwa mikali sana. Sasa nataka tuombe, nikuombee ili utoke hapo, ili utoke kwenye hiyo shida. Unaweza kutoka kwa jina la Yesu. Unaweza kutoka kwa jina la Yesu. Unaweza kutoka kwa jina la Yesu. Biblia inasema Hesabu 21 mstari ule wa 6, mstari wa 7, watu wakamwendea Musa. Majibu ya madeni yako kwa Musa, kwa watumishi wa Mungu. Majibu ya mabaya yote ambayo shetani anayasababisha kwa wanadamu, majibu ya mishale yote anayoirusha shetani kwa wanadamu, majibu yako kwa Mungu. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayemwangalia ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka amemuuma mtu alipokitazama ile nyoka wa shaba akaishi. Haleluya, haleluya! Yohana 3 mstari wa 14. Kama Musa, Yohana 3:14, kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi atainuliwa msalabani. Kwa maana kila atakayemwamini au kila atakayemwendea atamsaidia, atamponya, atamwokoa katika jina la Yesu. Mimi nilipoumizwa na mkopo ilibaki 800,000 tu kumalizia. Ndugu yangu, niliuza viwanja, niliuza vitu vyangu vingi vinaniuma mpaka leo. Niliviuza kwa bei ya chini. Siku moja nimesafiri, niko Kigoma kwenye huduma, napigiwa simu, hello, sisi ni benki, tunakudai hela yetu, hujatumalizia ile 800,000 hujamalizia. Nikasema mimi niko safarini, subirini nitarudi, tunataka hela yetu. Tunataka hela yetu.
Nyoka wa moto. Ndipo nilipojifunza nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu, nimefanya nini? Nimeuza vitu vyangu vingi, nifanye nini? Nitoe hapa, nitoe kwenye nyoka wa moto hawa, maana wakipiga simu moyo unawaka moto, unalipuka pa, unasikia presha inaanza kupanda, maana hela yenyewe haipo, biashara yenyewe haipo, mtu wa kumkopa tena hayupo, mume wako mwenyewe hana hela hiyo, hakuna mtu wa kukusaidia. Kwa hiyo wakipiga simu inabidi uzime. Mimi nilikuwa nazima simu kama unavyozima simu wewe. Wewe usifikiri wewe ndio naanza. Nilianza mimi, najua mikopo miaka ya 90, ilikuwa mwaka 2008 hivi. 2008 nilikopa mkopo, najua utamu wake, najua machungu yake. Nilipomlilia Bwana ndipo nilipofundisha maneno hayo kwamba waambie watu wasikope. Na nakwambia leo usirudie tena kukopa baada ya leo katika jina la Yesu. Njia ipo kwa Yesu, haleluya. Njia ipo kwa Yesu, haleluya. Msaada upo kwa Yesu, haleluya. Uwezekano wa kulipa mkopo huo upo, upo kabisa, tena mkubwa kabisa, lakini uko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona huna ujanja tena, huna mbinu tena, mishe mishe zimeishia tumboni. Uongo kweli? Saizi mpaka viatu nataka uuze ili ulipe deni. Naongea uongo? Umekusanya kwenye begi manguo yako yote umeuza ulipe deni na hazitoshi. Naongea uongo? Kile kiredio na chenyewe umeshakiuza. Sasa kimebaki nini kuuza? Utauza mpaka ile nini ya ndani ile. Si ndio imebaki hiyo? Si ndio maana nasema si nguo ya ndani mkononi, utauza mpaka hiyo. Dawa yake njoo kwa Yesu. Umeng'atwa na nyoka wa moto. Wangapi wanataka wakimbilie kwa Yesu leo? Ndugu yangu msikilizaji, Rungwe FM Radio 102.5. Wangapi wanasema nataka leo Yesu anikomboe? Dawa ya kukombolewa ni kidogo tu. Dawa ya kukombolewa ni kidogo tu. Kwanza lazima ukubali kwamba umefanya dhambi. Umefanya dhambi ya kukopa wakati Mungu alikupa uwezo wa kufanya ulichokuwa unakifanya na kilikuwa kinaendelea vizuri, lakini kwa matamaa yako. Kumbuka kinachotupeleka motoni leo, kitu kinachotupeleka motoni leo, dhambi imetufanya tufe mpaka leo, ni dhambi ya kutamani. Eva alitamani kuwa kama Mungu, akala mti ambao Mungu aliukataza. Na wewe umekula mti ambao Mungu alikukataza. Upi? Usitamani, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani gari la jirani yako, usitamani mke wa jirani yako. Wewe ukatamani jirani yangu ana nyumba nzuri na tiles, kwa mimi acha nifanye mishe mishe ili nipate, na hiyo nyumba hujapata, na bado nakaa nyumba ya kupanga, unadaiwa kodi ya nyumba, unadaiwa roho juu, unadaiwa sijui wapi asasi, sijui asasi ndo wapi, unadaiwa sijui roho juu, sijui roho juu ndo wapi, mimi sijui, unadaiwa sijui kikundi cha wapi, kikundi cha wapi. Sasa unajipanga ukakope kikundi kingine cha mbali zaidi ambako hawakujui. Naomba acha, njoo msalabani leo, njoo msalabani leo. Yote yalimalizwa pale Kalvari. Haleluya! Yesu alimaliza hata madeni yetu. Amina, amina. Yeye ndiye mwenye njia ya kutuonyesha kwamba nenda hivi, fanya hivi, alafu utapata hizo fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ile ni roho, ni roho ya kuzimu, ni roho ya kishetani, imetoka kwa shetani. Lazima uende kwa roho wa Mungu ndipo ushinde. Jambo la kwanza kufanya ni hili hapa. Jambo la kwanza kufanya ni hili hapa. Kubali kwamba umefanya dhambi. Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kwamba umefanya dhambi ya kukopa mikopo kwa haraka haraka ili upate utajiri wa haraka haraka. Naongea na mtu ananisikia, naongea na mtu ananielewa, naongea na mtu anasikia yanaingia vizuri ndani ya moyo. Vinginevyo utakufa kwa presha, vinginevyo utakufa kwa madeni. Kule Arusha yuko mama alikuwa na mjukuu wake, kakopa mikopo ya namna hiyo. Alipoona kila akifanya biashara haiendi, kila akifanya biashara haiendi, akamwaga mjukuu wake akamwambia, mjukuu, nenda shule, lakini baadaye hutanikuta. Mjukuu hakuelewa bibi anaenda wapi. Kumbe mama mikopo imemzidi, madeni yamemzidi, Kila siku atoe labda shilingi 12,000, kila wiki atoe pengine shilingi 40,000 au 50,000. Akijumlisha hana hela ya chakula, hana hela ya kodi, akachukua kamba akajining'iniza. Na wewe unakokwenda, jambo lililobaki ni kujining'iniza. Naomba usijining'inize. Yesu alikuja kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yako ili uweze kuponywa, ili uweze kupona. Yesu anataka uje kwake kwa toba. Njoo kwa toba leo, njoo kwa toba leo, njoo kwa toba leo. Mwambie Mungu, nimefanya dhambi ya tamaa, nimetamani kuliko uwezo wangu, nimetamani, kumbe nimeenda mahali ambapo sikupaswa kwenda, nimekopa mikopo ambayo sikupaswa kukopa. Sasa mimi ni mwenye dhambi. Umlilie Mungu mwenyewe, umwambie Mungu nimekukosea, umwambie Mungu nimekufanyia dhambi, umwambie Mungu nimekutenda dhambi, umwambie Mungu nimekosa. Na maombi haya sio ya siku moja. Endelea kuomba ukiwa chumbani kwako, endelea kuomba ukiwa unafanya shughuli zako, endelea kuomba Mungu akurehemu, Mungu akurehemu. Unajua kuna kitu kinaitwa rehema, rehema za Mungu. Kuna huruma afu kuna rehema. Tunaposema uturehemu, manake nini? Manake utuhurumie na uongeze huruma na huruma, sasa uturehemu. Manake nilifanya makusudi, sasa naomba unirehemu tu, nimekuja unisamehe rehema zako, unirehemu, nipate wapi njia ili nilipe deni hili? Au ulie mbele za Bwana, ulie usononeke, mwambie Bwana nimekukosea. Kwa imani, ukijua vyote ni mali yake, ukijua fedha na dhahabu ni mali yake, na uje kwa uzito mkubwa umwambie Bwana unisamehe. Kwa nini? Kwa sababu usipotubu unaenda gerezani, gereza la motoni, kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Ulichukua mihela ya watu hujawalipa, kwa hiyo unaenda kifungoni, gerezani, motoni kwa kukosa uaminifu duniani. Sasa njoo mbele za Mungu leo, anza toba leo baada ya somo hili, na ikiwezekana lirudie tena somo hili kulisikiliza. Wapi? Isaya Kapagi TV, kwenye simu kubwa. Nenda YouTube au nenda Facebook, tafuta Isaya Kapagi, utakuta hili somo. Endelea kulisikiliza ili liingie ndani ya moyo, utubu tena na tena, endelea kulia mbele za Bwana. Ukishatubu ukaona moyo wako unaanza kufunguka, unaanza kuona amani, mwambie sasa Mungu, naomba njia ya kufanya, naomba njia ya kufanya. Sikiliza nikwambie, yuko mwanamke hapa katika Wafalme mlango wa pili mstari wa 4 mstari wa pili, alimwendea mtumishi wa Mungu Elisha, akamwambia Elisha, akamwambia ndio, wewe ni nabii wa Bwana, unajua mume wangu alikuwa anamcha Mungu na alikuwa amemkopa mtu fedha na hakumlipa zile fedha. Sasa wale waliomkopa wamekuja kunidai mimi, mimi sina fedha. Sasa wanasema wanachukua watoto wangu wawili waondoke nao badala ya lile deni, na mimi mume wangu ndo huyu alishakufa, nimebaki peke yangu. Elisha mtumishi wa Mungu ndiye aliyekuwa na jibu la mama aliyekuwa anadaiwa. Nasema Tanzania, majibu ya madeni makubwa haya, majibu yake yako kwa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaweza kupewa mwongozo wa jinsi ya kufanya ili ulipe madeni. Elisha akamwambia, una nini nyumbani mwako? Akamwambia, nina mafuta kidogo tu kwenye chupa. Akamwambia, haya, nenda kaazime vyombo, mapipa, ndoo, nenda kajaze kile chupa kimoja, kakijaze ndani ya hayo mapipa, halafu utakuja uniambie ukishamaliza. Aliporudi kule ndani, mwanamke akachukua ile chupa ya mafuta akaimimina kwenye pipa. Mafuta hayaishi, mafuta hayaishi, pipa limejaa. Akaja kwenye pipa lingine, kwenye ndoo zingine, na vyombo vingine vilipoisha, na maji yale yakakoma. Unajua yale mafuta ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anaye njia ya kukusaidia wewe upate wapi hiyo pesa, lakini haji kwako ng'o kama hujatubu. Yeye ni mtakatifu na wa haki na wa kweli. Ukitubu dhambi vizuri, Roho Mtakatifu ndiyo aliyebaki naye peke yake kukuongoza, kukutia moyo, na ndiye amelileta neno hili na ameliweka ndani ya vinywa vyangu. Nikwambie leo, ukianza toba, Kwa uzito, ukamwambia Mungu nisamehe dhambi, Mungu nisamehe. Kwanza atawapozesha wale wanaokudai. Bwana Yesu asifiwe. Atawapiga breki kwanza wale wakopaji, hawatakufuata haraka, wataanza kuendea wengine na wengine, lakini wewe ni kama vile kuna upofu fulani wanapigwa ili upate nafasi, ili upate pesa hiyo ya kulipa, na wengine watakusahau na wengine watakusamehe. Nimeombea watu wengi waliokuwa na madeni wamesamehewa. Yesu akikupa mafuta hayo, Roho Mtakatifu akikuongoza na kuhakikishia unaweza kupewa mpenyo ambao hukutegemea. Wangapi wako tayari kutubu kuanzia leo? Wangapi wanasema mchungaji, mimi nataka nitubu dhambi ya kukopa kopa madeni ya watu? Hapa tulio katika ibada leo, tusimame mbele za Mungu tuombe pamoja na hao wenzetu ambao wanasikiliza katika mitandao. Simama mbele za Bwana, na wewe ambaye unasikiliza, nataka tuombe pamoja, tuombe pamoja kwa uzito. Lakini usisahau, kabla ya kumaliza, labda nikutajie simu zangu. Simu zangu ni 0754 89 84 96, 0754 89 84 96. Ukituma sadaka yako hapo utakutana na jina Isaya Kapagi. Sasa basi tusimame juu, weka mikono yako mbinguni, nataka tuombe. Weka mikono yako mbinguni tuombe. Hapa tulipo watakatifu wa Mungu, tuwaombee wenzetu. Watu wanalia na madeni, watu wanalia na mikopo, watu wanalia hali ni mbaya. Twende mbele za Bwana, fuatisha maneno haya nayaomba. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, mimi nimekuwa na tamaa. Ongeza sauti. Mimi nimekuwa na tamaa kama Eva aliyemwacha Adamu akaenda kwa shetani, shetani akamdanganya. Mimi nami nimedanganywa na shetani, amenidanganya ya kwamba atanipa pesa nyingi ili nifanikiwe sana, ili niwe tajiri, niwe na biashara nzuri. Kumbe ni mwongo, kumbe ni baba wa uongo, kumbe ni simba. Amerarua biashara zangu, amerarua kazi yangu. Ee Yesu, naomba unisamehe, mimi ni mzembe. Leo hii sina njia ya kulipa, sina mahali pa kwenda kuchukua hiyo pesa. Ee Yesu, naomba nirehemu. Ninajuta moyoni mwangu, nimekukosea wewe mtakatifu, nimekufanyia dhambi wewe mtakatifu, kwa kuwa na tamaa. Nimeng'atwa na nyoka, nimeng'atwa na nyoka, nyoka wa moto. Kila nikilala, kila nikilala, kila nikilala, moto nawaka ndani yangu, moto nawaka ndani yangu. Kila nikiwaza, moto nawaka ndani yangu. Presha imepanda, presha imepanda, nimekonda e Bwana kwa sababu ya mawazo. Lakini leo naomba unisamehe, nimekubali dhambi yangu, nimekubali makosa yangu, nimekubali uovu wangu, nimekubali nimekukosea. E Yesu wa Nazareti, najiachia kwako leo, unisaidie Bwana, unishike mkono Bwana, unipe njia namna ya kutoka. Nilifanya makosa Bwana, nimetubu mbele zako. Leo nakuja kwako Bwana Yesu, unifanyie njia, unifanyie njia, unifanyie wepesi, ili nishinde jaribu hili, ili nitoke mahali hapa. Oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, nimechoka na dhambi hii, nimechoka na tamaa hii, nimechoka na madeni haya. Naomba nivue, naomba nivue, naomba nivue tamaa hizi Bwana, naomba nivue dhambi hii Bwana, naomba nivue machukizo haya Bwana. Nimekamatwa leo na mashetani, nimekamatwa leo na mapepo. Sina njia tena ya kutoka, sina njia tena ya kutoka. Naomba damu yako, damu ya msalaba ije juu yangu iniokoe Bwana, maana hata imani imeondoka, maana hata imani imeondoka, maana hata ibada siendi tena kwa kuogopa wanaonidai, maana hata ibada siendi tena kwa kuogopa madeni. Baba, naomba damu yako nianze upya tena, sitakopa tena, Sitakopa tena. Ee Yesu, ee Yesu, naomba neema yako, naomba msaada wako, naomba nguvu zako, nisaidie sasa, nipe njia ya kufanya. Omba sasa, Mungu akupe njia ya kufanya. Mwombe Mungu pale ulipo, endelea kuomba pale nyumbani kwako, ukiamka, ukilala, omba, omba wiki nzima hii, mwambie Mungu akusaidie, akupe njia. Mungu atakupa njia. Alimpa njia Petro. Petro alipokuwa anadaiwa kodi ya kichwa chake, alimwendea Yesu akamwambia, Yesu, nafanyaje sasa? Yesu akamwambia, nenda kavue samaki. Petro alikuwa hana mpango wa kwenda kuvua samaki, lakini njia ilitoka kwa Mungu, ilitoka kwa Yesu. Petro akaenda akavua samaki kwa ndoana. Alipomtoa mmoja tu, huyo alikuwa na shekeli. Na wewe Mungu atakupa njia, Yesu atakupa njia. Mwombe Yesu akupe njia, namna ya kutoka, namna ya kutoka. Siku zote Bwana Yesu anatufundisha kwanza, anatuonya kwanza, baada ya kutuonya ndipo anatupa njia. Njia ni yeye peke yake. Akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kama anatuponya magonjwa, atatupa njia ya kulipa madeni. Kama anafufua wafu, atakupa njia ya kupata pesa ya kulipa madeni. Kama Yesu anatembeza viwete, sembuse deni, sembuse deni. Piga kelele mbele za Mungu, piga kelele mbele za Mungu. Huenda na ndugu yako ambaye anadaiwa, huenda na ndugu yako ambaye anadaiwa. Mwombee Bwana, mwombee Bwana, mwambie maneno haya: Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anatosha, Mungu ana nguvu. Mungu akubariki. Endelea kuomba nyumbani kwako, endelea kulitia jina la Yesu nyumbani kwako, na Mungu akupe mpenyo wa kulipa deni hilo. Na baada ya hapa, angalia umekuwa mzima, usikope tena, usifanye dhambi tena kukopa madeni. Tuonane tena wiki ijayo mahali hapa hapa, muda kama huu huu. Mungu akubariki. Bye bye.
Nimepewa.